Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kufika hapa na kushuhudia utiaji saini wa nyongeza ya mkataba kama ambavyo wataalamu wameeleza. Lakini jambo la pili ni kukushukuru wewe Mheshimiwa Waziri wa Madini kwa kuwa mstari wa mbele kushirikiana na serikali ya mkoa kila wakati, kila wakati, kila mara kunapojitokeza masuala mbalimbali. Tumekuwa na tabia ya kushauriana, lakini pia kuelekezana na hatimaye kufikia malengo ya serikali katika sekta ya madini katika mkoa wetu wa Mwanza. Na upande wa pili pia wa mwekezaji kwa namna ambavyo wametusaidia kitaalamu na kuweza kufikia siku ya leo tukiwa na mafanikio na tukifanya sherehe hii kwa ajili ya kuweka saini mkataba huu. Kwa hivyo kiasi cha fedha cha takriban dola za Marekani milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa mgodi utakapokamilika, ninaamini kabisa kitafanya transformation sio tu kwa maisha ya wananchi wa Sengerema hapa Igalula, Sota na vijiji vya jirani, bali itachangia sana kuinua pato na uchumi wa mkoa wa Mwanza, na hivyo tunaweza kuondoka kutoka uchangiaji wa uchumi wa nchi yetu kutoka asilimia 7.5 hadi kufika asilimia 10 ambayo ndiyo malengo yetu kuelekea miaka miwili ijayo. Lakini takwimu za madini zinatuonyesha kwamba mkoa wa Mwanza unayo migodi mikubwa zaidi ya 100, lakini migodi ambayo inafanya kazi kwa sasa ni migodi 30 ambayo inafanya kazi zake vizuri. Kwa hiyo imetoa ajira, lakini pia inatengeneza mzunguko wa fedha kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza. Mgodi mkubwa huu wa Nyanzaga tunategemea uwekezaji huu wa fedha nilizozitaja utakapokamilika utakuwa ni miongoni mwa migodi ambayo inaongoza kwa ukubwa na kwa ubora katika mkoa wetu wa Mwanza. Aidha, sekta ya madini imekuwa ikichangia fedha nyingi katika pato la taifa, na kwa mkoa wetu wa Mwanza mwaka 24/25 tumekusanya fedha maduhuli shilingi bilioni 12. Kwa hivyo ni mchango mkubwa katika sekta hii. Ninaendelea kuwakumbusha wananchi wa mkoa wa Mwanza kupitia mkutano huu kwamba mwaka huu tarehe 29 tume imeshatangaza uchaguzi chini ya kauli mbiu ya kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura. Kwa hivyo natoa wito kwa kila mmoja wetu alioko katika eneo hili kujua kwamba uchaguzi sasa umekaribia. Serikali tutahakikisha uchaguzi huu unasimamiwa vizuri na mamlaka zinazohusika. Sisi wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba wananchi wote wanalindwa, uchaguzi unakuwa na usalama, lakini pia haki, amani, utulivu, na wanaohusika kusimamia uchaguzi wanafuata sheria za uchaguzi.